Oh yeah. Here we go. Ushawahi kusikia au kuona mtu anaamka usiku na kuanza kutembea bila kujitambua? Tatizo hili la watu kutembea wakiwa usingizini kwa Kiingereza linaitwa sleepwalking, ambapo mtu anakuwa anafanya mambo mbalimbali akiwa usingizini. Kulikuwa kuna jamaa mmoja hivi, yeye alikuwa anafungua mlango kabisa anaenda kulala vichakani, au akiamka anaenda kwenye kitanda cha mtu mwingine anakojoa kitandani kisha anarudi kwenye kitanda chake. Kuna mwingine huyo yeye anaamka anawasha gesi, anakaanga mayai, anakula, anarudi kulala. Hata siku moja alikipolo kilichobaki usiku kwenye hizo ndoto zake, alafu anagonga mayai tu na asahau kuweka chumvi. Akimaliza kupika anazima gesi, anakula, anarudi kulala. Na kuna wale ambao wanaamka saa 9 usiku wanaosha vyombo na kufagia kisha wanarudi kulala. Wakiamka asubuhi wanashangaa kuona kazi ambazo ilitakiwa kuzifanya asubuhi zimeshafanyika. Ni katika nchi ya Ujerumani tunakutana nao marafiki wawili Iris na Nicole. Baada ya kufunga shule wakaamua likizo yao wakaimalizia huko kwenye kupanda milima. Na hii ni safari ya kuelekea huko. Wakiwaga pamoja mabinti yao, wao muda wote ni furaha tu. Uwezo wakuta wamekasirika. Wakiwa njiani wao ni utani mwingi, masiara mengi na michezo mingi. Nicole na Iris wanaupa maana ule msemo wa Waswahili ambao unasema ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Ukianguka yupo kukuinua na ukivunjika moyo yupo kukufariji. Umoja ni nguvu. Kutokana na umbali wa safari wa huko endako, giza likawakutia njiani, wakapata hifadhi ya kulala kwa leo kwenye kanisa hili la Roma. Sasa kati yao mabinti wawili, kuna mmoja na tatizo la huo ugonjwa wa sleepwalking, naye ni huyu ambaye anaitwa Iris. Majira ya usiku wa manane, Nicole akiwa bado amelala, Iris akaamka bila kujitambua na kuanza kutembea humu ndani, inajulikani anaelekea wapi. Inasemekana kwenye kanisa hili kuna sister mmoja hivi, yeye alishafariki kitambo miaka hiyo 1977 huko. Huyo sister alikuwa ni mchawi balaa, yani ni moto wa kuotea mbali. Unaambiwa kipindi cha uhai wake ukimuona kanisani utasema kweli hapa Mungu kapata mtu. Hadi ugali alikuwa anasongea rozari, alikuwa anaonekana ni mtakatifu balaa. Naposema mtakatifu simaanishi mtakafujo, yani mtakatifu mpenda amani na mnyenyekevu. Na kwa jinsi alivyokuwa anaonekana, hata akikwambia uwaga anaenda mbinguni kupiga stori na Yesu huwezi kukataa. Iris bado anachapa mwendo kufika hapa akasimama. Hii ni balaa. Yule sister ambaye alikufa mwaka 1977 amekuja kumtembelea Iris. Kumbe Nicole baada ya kuona Iris yupo kitandani akawa anamtafuta. Anashangaa kumkuta huku. Bibi ana sura ngumu imekomaa kama peti namba ya kifaru cha jeshi. Anamkodolea tu macho Iris. Nicole anamuona Iris peke yake. Hajui kama Iris yuko hapa na bibi mchawi. Iris hamuoni bibi wala hana ufahamu wa chochote ambacho kinaendelea hapa. Bibi mchawi akampatia Iris rozari. Nicole akaita Iris, Iris, umekuja kufanya nini huku? Iris ufahamu umemrudia, akawa anajiumauma tu kujibu swali. Anasema eti amekuja huku kwa ajili ya kutembea tembea. Nicole akaguna kisha akasema, kwa hiyo umeamua kuja kutembea peku peku sio? Na hiyo rozari umeipata wapi? Iris anasema kuna sehemu ameipata, lakini hasemi sehemu hiyo ni wapi. Hao akarudi zao chumbani walipokuwa wamelala. Wakawa wanapiga stori huku wanacheka kama ilivyo kawaida yao. Washasawi waliopita wanaganga yajayo. Na muda huo ile rozari ya kichawi ipo kwenye meza. Nicole anaitazama ile rozari huku anajiuliza maswali mengi. Yule bibi mchawi aliyekufa miaka mingi iliyopita, roho yake imekuwa ikitangatanga duniani ikitaka kuunganisha na wengine kwenye maagano ya kichawi, na kwa sasa nataka muunganishe Iris naye awe mchawi. Na ndio maana bibi mchawi alimpatia Iris ile rozari yenye nguvu za giza. Ni asubuhi kumekucha, Iris amekuja kumpatia rozari huyu sister ambaye aliwapokea jana usiku na kuwapatia hifadhi ya kulala. Iris anaulizwa umeipata wapi rozari? Iris anasema aliikuta kwenye korido. Sister anasema kwa sasa watumii rozari kama hizo, waliacha kuzitumia miaka mingi iliyopita, ni zaidi ya miaka 20, na ambazo wanatumia kwa sasa ni kama hizi hapa. Sister amegoma kuipokea hiyo rozari, anaogopa kuipokea rozari hiyo kwa sababu anajua moto wake. Ukiipokea tu rozari hiyo automatic unakuwa umeshajisajili na SHIWATA, yani shirika la wachawi Tanzania. Wakaaga kuwa wanaondoka, wanataka kuendelea na safari yao ya kwenda kupandisha milima. Hao wanaondoka zao. Safari yao ya huko ambapo wanaenda ni ya muda wa siku 3, na leo ni siku ya pili, kwa hiyo wana siku moja mbele. Nicole na Iris wameshatembea umbali mrefu, miguu inauma, wamechoka. Giza nalo limeshaanza kuingia, kwa hiyo inatakiwa tafute sehemu ya kumbonji. Katika zunguka zunguka akakutana na kanisa kuukuu pande hizi. Kanisa hili kwa sasa halitumiki. Nicole anamwambia mwenzake, hebu twende ndani tukaangalie kama kuna sehemu inaweza ikatufaa kulala. Wakaingia. Iris anaona chumba hiki ni kichafu balaa kitamaniki, akatoka na kuingia chumba kingine.
Anashangaa kuona chumba hiki kina godoro, chupa za pombe, magazeti na makorokoro mengine. Inaonyesha kuna watu wanaishi humu ndani. Kupitia dirisha la upande wa chumba kingine tunaona kuna mtu anamchungulia Iris. Wakati huo Iris hajamuona mtu huyo, akatoka na kuingia chumba kingine. Akiwa kwenye chumba hiki sasa ile anageuka. Anashtuka kukutana uso kwa uso na mtu ambaye hajulikani ametoka wapi. Iris akakurupuka mkuku mkuku kwa akipiga makelele. Mara anakutana na Nicole. Iris anatetemeka huku akisema kuna mtu humu ndani. Nicole akaingia kuangalia kwenye chumba hicho ambacho ametoka Iris kama kweli kuna mtu. Anatazama hola. Anasema mbona humu ndani nimeingia hamna mtu? Itakuwa tu ni mawenge yako. Wakaondoka na kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kulala. Wakapata nyumba moja hivi ambayo nayo huwa haikaliwi na watu. Ila sasa wakaogopa kuingia ndani, wakaamua kulala hapa hapa nje kibarazani. Bibi kashawatembelea mabinti hawa. Iris kapuliziwa dawa. Anajikuta tu anaamka sasa, ile anatazama mbele anaona kuna mtu. Leo bibi kaja kwa sura tofauti, amekuja kwa muonekano wa kiume. Iris akawa anamfuata mtu huyu bila hata kujitambua. Huyu mtu alipofika hapa nje akasimama. Iris naye akasogea mpaka kwa huyu mtu ambaye ni yule bibi. Sema tu hapa akajibadilisha na kuwa mwanaume. Huyu mtu akanyosha mkono anamtaka Iris naye anyoshe mkono. Iris akakamatwa mkono na kuanza kuvutwa. Iris anapambana kujitoa, akapambana sana akafanikiwa. Akatoka mbio akielekea kule kibarazani ambako alikuwa amelala Nicole. Ili anakaribia tu kufika anashuhudia kibanda kikiporomoka na kumfukia Nicole. Hii ni njama ya yule bibi. Bibi aliona Nicole amekuwa kizuizi cha kufanikisha mambo yake, hivyo akaamua kumuua Nicole ili iwe rahisi kumpatia uchawi Iris. Iris kapagawa anapangua matofali kumtafuta Nicole. Anatafuta we lakini wapi? Nicole haonekani. Mara Iris anashtuka baada ya kushikwa begani. Anageuka na shangaa kumuona Nicole ni mzima wa afya. Wakakumbatiana kila mmoja akitokwa na machozi. Iris anasema nafurahi sana kukuona rafiki yangu ukiwa hai. Mimi nilishajua umeshakufa. Nicole naye anasema nisamehe sana rafiki yangu kwa kutokukuamini tangia mwanzo. Leo nimeamini na kushuhudia kwa macho yangu. Wakakubaliana tu warudi nyumbani na hiyo safari ya kwenda kupandisha milima imeahirishwa. Na huu ndio mwisho wa Dubwana hili. Chao.